Dodoma.
UhondoTV Dodoma.
Naam.
Ndio, karibu.
Asante.
Ndio.
Leo tunafahamu mlikuwa na kikao cha maadili, mlikuwa mmemuita mbunge Mpina, lakini mpaka sasa hivi wananchi wangependa kufahamu wapi ambapo mmefikia na nini ambacho mmekizungumzia, mwisho wa siku mwafaka ni nini? Maana mpaka sasa hivi bado kimya na watu wanatamani kujua nini ambacho kimeendelea.
Wewe umejuaje tumefanya vikao rafiki yangu?
Taarifa zimeripotiwa na tumeona kwenye vyombo vya habari zimeripotiwa kwamba mheshimiwa amefika na ameingia kwenye kikao cha kamati ya usalama na maadili.
Sasa basi, sisi Chama cha Mapinduzi ni chama dora,
Ndio.
kina mambo mengi sana ya kufanya. Tunaisimamia serikali, kuangalia miradi ya maendeleo na kwa tuna vitu vingi. Kwa ili mambo haya yote tuweze kuyasimamia vizuri, ni lazima tuwe tunafanya vikao. Si unanipata vizuri comrade?
Nakupata vizuri kabisa.
Lazima tufanye vikao ili kuhakikisha mambo yote haya yanaenda sawa. Leo ni kweli tulikuwa tuna vikao vya chama na ni utaratibu wetu sisi kufanya vikao kwa sababu tuna mambo mengi ya kujadili, na yanayojadiliwa kwenye vikao mara nyingi ni siri za vikao, na itakapobidi kuyatoa hadharani kwa wananchi, huu kama tutaita vyombo vya habari, tutamtuma katibu wetu mwenezi atakwenda kusema. Ila ninachotaka nikwambie ni kweli tumefanya vikao, tulikuwa tuna mambo mengi ya kujadili na bado tunaendelea na vikao vyetu wiki ijayo.
Moja ya mambo ambayo yanazungumzwa ni kwamba kuna tuhuma ambazo zinamkabili, labda hizo tuhuma ambazo zinaelezwa kuna ukweli ndani yake juu ya tuhuma hizo, ikiwemo yeye kauli zake zinazosema kwamba anaichonganisha serikali na wananchi kupitia kauli zake, kwa mujibu wa baadhi ya tuhuma ambazo zinaelezwa.
Bana hizo kwanza Mpina ni mwanachama wa CCM wilaya ya Meatu, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Meatu, jimbo la Kisesa lililoko wilaya ya Meatu. Hayo anayofanya huko kama ni kweli kama si kweli, mimi haya tujui, lakini sisi nimekuambia tulikuwa tuna mambo yetu ya kujadili yanayohusu wilaya yetu.
Kwa hiyo sio mambo ya kitaifa kama ambavyo inazungumzwa.
Sasa nikianza kuzungumza, ndugu mwandishi, si ndio naanza kutoa siri ya kikao? Nimekuambia vikao yanayojadiliwa kwenye vikao huwa ni siri, inapobidi kuyatoa tunayatoa nje na tunayaita vyombo vya habari. Tena hata kunipigia simu unaweza usinipigie simu. Tutafanya press conference, tutawaita waandishi wa habari. Kama hatutafanya press conference, tunaweza tukateza press release, tukawasambazieni vyombo vya habari mkajua tulichokuwa tunakijadili. Lakini haya tuliyojadili ni siri ya vikao, na bado tunaendelea na vikao. Wiki ijayo tutakapokuwa tumemaliza, tutakayoona kuna umuhimu wa kuhabarisha umma tutayasema, tutakayoona yanatakiwa kubaki kwenye mafaili yetu, kwa maana siri za vikao tutayaacha ndani ya mafaili yetu. Naomba tu nielewe hivyo comrade.
Nakuelewa vizuri. Kwa maana hiyo watu watarajie nini hasa? Maana wengine wanasema kuna wasiwasi huenda labda akakosa sifa ya kuwa mwanachama, na akikosa sifa maana yake anakuwa sio mbunge tena kutokana na hizo tuhuma ambazo zinamkabili.
Hayo ni mambo ya kufikirika. Hayo ni mambo ya kufikirika, lakini nachoweza narudi pale pale kukuambia uwaambie tu wananchi tumefanya vikao vyetu vya chama, yaliyojadiliwa ni siri ya vikao na ni siri ya chama, hatutaweza kuyazungumza mpaka itakavyoamriwa na chama kutuelekeza kwamba tumejadili hiki tukakiweke tukakisema hadharani mbele ya waandishi wa habari. Kwa hiyo yote unayasema mimi siyajui kwa kweli.
Sawa, basi sisi tutasubiri mpaka wiki ijayo kama ambavyo umesema kwamba wiki ijayo ndio itakuwa tamati. Labda itakuwa lini sasa hiyo wiki ijayo, siku gani?
Na wiki ijayo tutakapokuja kukutana, nimekuambia tunaendelea na vikao, na mwanzoni nilikwambia CCM ni chama dora, kina mambo mengi ya kufanya, tunapambana na kutekeleza ilani, tumeahidi mambo mengi kwa wananchi, hayo tunashughulika nayo, tunafanya vikao vya kutathmini. Lakini tarehe 5 mwezi wa pili ni kilele cha ni siku ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Kwa hiyo tuna mambo mengi brother, tunakagua utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo tutakayozungumza sisi kwa wiki ijayo ni yale yatakayoelekezwa na kikao, na usitarajie tutakuja kuzungumza habari za mtu. Sisi tunajadili habari za, yani tunajadili issues, sio kujadili habari ya mtu.
Sasa katibu, kwa mjibu wa kikao cha leo inaeleza kwamba ameitwa kwenye kamati ya usalama na maadili.
Sasa unaposema hivyo, tamati yake ni nini kwenye hicho kikao ambacho kinahusiana na masuala ya maadili juu ya mbunge Mpina?
Sasa aliyeitwa ni Mpina, si mumpigie mumuulize kwamba kama kaitiwa nini? Sababu umesema Mpina ndiye ameitwa na Mpina yupo, ni vizuri mkamuuliza. Ila mimi ninachokuambia ndicho hicho, tumefanya vikao, mambo tuliyojadili yamebaki kuwa siri ya vikao, na tunaendelea na vikao wiki ijayo. Na vikao hivyo tutakapomaliza wiki ijayo, kama tutaona kuna umuhimu wa kuambia waandishi wa habari baadhi ya mambo tutasema, tukiona tuyaseme yote au tukiona hamna umuhimu hatuwezi tukasema. Ila ninachokuambia tumefanya vikao. Kama Mpina kawaambia aliitwa, muulizeni ameambiwa nini.